Wengi tunamfuatilia beki wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior maarufu Tshabalala. Ni beki ambaye amekuwa na uwezo mzuri sana uwanjani na hana mambo mengi. Hapendi kucheza na jukwaa. Mi huwa namfagilia sana kwa sababu ni mchezaji ambaye anatimiza majukumu yake uwanjani, hata kama atalaumiwa nje ya uwanja, yeye anafanyia kazi makosa yake na sio mtu wa kuishi maisha ya kushindana. Na tumeona kazi yake katika klabu ya Simba, ndio maana ameendelea kuaminiwa mpaka hii leo. Tumeona pia kazi yake kwenye timu ya taifa ya soka Taifa Stars, licha ya mara kadhaa benchi la ufundi kuwa linamwacha, lakini kwa sasa tunaona pia amekuwa sehemu ya kikosi hiki na alikuwa sehemu pia ya ushindi waliopata Taifa Stars dhidi ya Zambia kule Zambia. Nimefanya jitihada za kumtafuta beki Mohamed Hussein Zimbwe Junior na kuzungumza naye, kumuuliza mambo mawili matatu kuhusiana na uwezo wake na namna ambavyo anaitizama pia timu ya taifa ya soka Taifa Stars katika mashindano haya ya kuwania kombe la dunia. Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni mchezaji ambaye kwanza ana nidhamu sana. Kwa hivyo hata alipopokea simu yangu amenipa ushirikiano wa hali ya juu na hakuniangusha kiukweli. Tumezungumza vitu vingi, isipokuwa sikutaka kumuuliza mambo mengi kuhusiana na klabu ya Simba kwa sababu mambo yanayohusu Simba pengine kwa sasa nimpumzishe kwanza, pengine tutakuja kuzungumza kuhusu hayo siku nyingine. Leo nilitamani tuzungumze naye mambo mengi kuhusiana na timu ya taifa ya soka Taifa Stars. Kwenye laini tayari nimempata Mohamed Hussein maarufu Tshabalala, Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Karibu sana Mohamed Hussein. Kwanza najua vitu vingi tumezungumza, lakini nataka sasa tuzungumze wakusikilize pia Watanzania kupitia hapa, na nahitaji kwanza kufahamu mtizamo wako, namna ambavyo umeona timu yetu ya taifa Taifa Stars, mwenendo wake kuanzia mechi zile za nyuma mpaka tumecheza michuano ya AFCON, lakini hivi sasa tunaona upo sehemu ya timu hii. Unaionaje timu yetu, mwenendo wake kwa ujumla, na licha ya mabadiliko haya kadha ambayo yamefanyika katika timu hii?
Mwenendo uko vizuri, timu iko vizuri kama unavyoona sasa hivi timu ina walimu wazawa, kwa hiyo kuna faida yake pia. Nafikiri ujumbe moja kwa moja kama wachezaji unakuwa unatufikia, lakini kikubwa zaidi nafikiri sasa hivi kila mchezaji ambaye yupo timu ya taifa anakuwa na jukumu kubwa ya kuhakikisha kwamba anaipambania bendera ya nchi. Na ukiangalia timu tokea tumetoka AFCON tumekuwa na mwendelezo mzuri mpaka mechi ya mwisho ile kucheza na Zambia tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri ukiangalia na pale ambapo tumetoka mpaka sasa.
Mohamed Hussein, umekuwa bora sana miaka yote mpaka hivi sasa. Nini imekuwa siri ya mafanikio kwako wewe?
Siri ya mafanikio ni kila, yani vitu ni vile vile siku zote, vitu havibadiliki, ila tu kinachotegemea kwamba mwingine anavifanya tu kwa ubora, mwingine labda avifanye kwa ubora, lakini vitu ni vile vile. Ni nafikiri wana michezo wote tunatumia kanuni moja tu, ni kuhakikisha kwamba tunajitunza, unafanya mazoezi kwa bidii, nidhamu yako inakuwa vizuri. Basi kwa wakati mwingine ndo wanatofautiana tu kwenye kuhakikisha tunavifanya hivyo vitu kwa ubora. Lakini kwangu mimi binafsi namshukuru Mungu kwamba labda naweza nikasifanye kwa ubora ule, lakini najitahidi kuhakikisha kwamba hivyo vitu ambavyo nimevitaja navifanya kwa ubora. Ndio maana mpaka leo namshukuru Mwenyezi Mungu bado vinanipa mwendelezo mzuri.
Mbali na zile program za makocha kwenye klabu yako, lakini pia kwenye timu ya taifa, huwa una programu yako ya ziada?
Ya, hicho alafu ndo kitu ambacho kwangu mimi ni kama si niseme kama nini, lakini kwangu mimi ndo kitu pekee ambacho nakifanya sana. Lazima nihakikishe kwamba na vitu vyangu vya ziada ambavyo navifanya nje ya walimu, kwa sababu ukiangalia program za walimu ni za muda mchache sana, na ukiangalia kwenye kipindi ambacho tunakuwa tunacheza kinakuwa kina muda mrefu sana tofauti na program labda za walimu. Kwa lazima nje ya hapo lazima ujiongeze kuhakikisha kwamba unakuwa vizuri na unafanya vizuri katika kazi yako.
Sasa hivi ni msimu umemalizika, lakini misimu hii miwili mitatu imekuwa busy sana, na tumeona wewe umekuwa kipindi cha mapumziko, labda unaitwa timu ya taifa. Ni kwa namna gani ratiba hii imekuwa ikiathiri pengine labda mwenendo mzima wewe kama baba kukaa karibu na familia na mambo mengine?
Familia katika maisha ya mwanadamu yoyote lazima uwe na familia, lakini familia kwanza ni first.
Lakini wakati wa kazi lazima wafanye kazi ya watu, lakini ikifika muda wa kuwa na familia inabidi uwe na familia. Kwa hiyo kipindi ambacho tunakuwa katika kazi za watu ni jukumu kuhakikisha kwamba tuna focus na kazi za watu, kwa sababu kipindi cha kupata mapumziko lazima kitakuwepo. Kwa hiyo tunaendelea tu kuhakikisha kwamba tunafanya kazi za watu vizuri, na tukipata mapumziko pia tunatumia vizuri. Kwa hiyo vitu vyote tunavifanya, tunatakiwa mtu vifanye kwa ubora. Kwa hiyo na cha kuzingatia ni wakati gani ambao unatakiwa ufanye kazi, focus na kazi. Ikifika muda wa kuhakikisha kwamba unapumzika, basi unatakiwa unapumzika kweli.
TFF wamethibitisha kwamba sasa wanaamini makocha wazawa. Hii mnaipokeaje kama wachezaji?
Nimesema kwamba makocha wazawa faida yake pia, kwa sababu ukiangalia kama hivyo moja kwa moja ujumbe, kwa sababu nazungumzia sana kwenye national team. Ukiangalia asilimia 95 mpaka 6 mpaka 7 ni wachezaji ambao tunaongea Kiswahili, umeona? Kwa hiyo ina maana hata mwalimu akiongea ujumbe moja kwa moja unakuwa unafika vizuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi pia niseme tu kwamba kuna faida nyingi kama hizo ambazo nimezisema, lakini mimi kama mchezaji jukumu langu ni kuhakikisha kwamba mwalimu yote ambaye yupo kwa wakati huo nahakikisha kwamba namsikiliza na nafuata kile ambacho yeye ananielekeza. Kwa hiyo haijalishi kwamba ujumbe utafika kwa kiasi gani, lakini hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naamini kwamba kikubwa ni kuendelea tu kusikiza mwalimu ambaye atakuwepo. Kama sasa hivi tuna walimu wazawa, kwa upande wetu sisi kama wachezaji inaongeza kitu, sababu kuna maneno ambayo pia anaweza kukwambia yanakuwa yanafika moja kwa moja, kama mchezaji unakuwa unaelewa zaidi, yanakuongezea kitu. Na maana unaweza kuona sasa hivi kumekuwa na hali ya upambanaji umekuwa umeongezeka. Watu wanapambana kama unavyoona. Nafikiri ukiangalia game ambayo tumeenda kucheza na Zambia ambayo tumepata matokeo mazuri, na labda kuna watu ambao walikuwa wanakata tamaa, ukiangalia ina kikosi chetu, lakini umeona watu wamepambana. Kuna watu ndio kwanza first time wamecheza timu ya taifa, lakini pia wamefanya vizuri. Kwa hiyo inaonyesha ni kwamba walimu zile message ambazo wanakuwa wanakupa mwalimu wanakuwa wanazipata moja kwa moja, wanazifeel kwa sababu wanaongea kile kitu ambacho unakifanyaje unakisikia. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ndio maoni yangu.
Hebu tupe kisa chochote ambacho kilisababishwa na kocha wa kigeni, labda mlishindwa kumuelewa mkaona kuna ugumu kuwa na kocha wa kigeni.
Mimi sina kisa chochote. Labda nitasema sijui kuna mwalimu kwamba ashie kuongea vibaya au vipi, hapana. Nimesema kwamba lugha, mimi ninavyoongea Kiswahili na kwa Mswahili mwenzangu ni rahisi zaidi kuliko mtu ambaye labda atakuwa anaongea Kiingereza au Kifaransa au lugha nyingine yote kumwambia mtu ambaye anaongea Kiswahili. Kwa upande wangu mimi niseme tu kwamba walimu ambao tupo nao sasa hivi ni walimu ambao tunafanya nao kazi na maelekezo ambayo akitoka moja kwa moja kama si kwamba wachezaji tunawapokea, kwa sababu tunakuwa tunaelewa lugha vizuri zaidi. Lakini sijui labda kwa wachezaji wenzangu, lakini mimi nafikiri ndo hayo ndo maoni yangu.
Kundi letu hivi sasa tuko nafasi ya pili. Unalionaje kundi? Bado linatutisha ama kwa sasa kama wachezaji mnajiamini kwamba mnaweza kuivusha timu kwenda kombe la dunia?
Bado kwa sasa siwezi kuzungumza kwamba tunavuka au vipi, lakini ukiniuliza moja kwa moja nitakwamba tunavuka kwa sababu ndo malengo ambayo tunayapambania kwa sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunapambana na tunapata nafasi. Kwa hiyo bado nafasi ipo na tutaendelea kupambana mpaka dakika mwisho. Ukiangalia kundi ni gumu, lina wazoefu wengi, kuna kama hivyo Morocco, kama kuna Zambia, kuna Congo Brazzaville. Umeona? Kwa hiyo ni kundi ambalo gumu. Kwa hiyo kikubwa zaidi tutaendelea tu kupambana kuhakikisha mpaka dakika ya mwisho tunaweza ili tuendelee kufanya vizuri.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.